Mtoto Kautaka sehemu ya 13. Kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Alijikuta akifumba macho tu kwa utamu ambao alikuwa anaupata huku mwili ukimsisimuka, mashetani ya hamu yakimpanda kwa kasi kubwa sana. Kwani kijana wewe mikono yako ina nini jamani, mbona nasikia raha moja kwa moja, naomba tumalizie mchezo huu hapa hapa. Nitajitahidi sana kutotoa sauti mwenzako nimezidiwa, naomba jamani, aliongea Jimama ambaye hakika alizidiwa kweli. Hapana, utanisamehe na heshimu sana kazi yangu, ukitaka na huduma kama hiyo basi nipigie simu nije nyumbani kwako, nadhani hapo tutamaliza, ila kazini siwezi. Maana unaambiwa chezea pesa na sio kazi, kwa sababu kuacha kazi ni rahisi sana, ila kupata kazi ndugu utasota sana, hivyo na heshimu nilipo. Aliongea Chansi huku akiendelea na kazi yake. Lakini mwenzako hali mbaya kijana, fanya hata wepesi kidogo. Mbona unakuwa hujiamini kama sio mwanaume wewe? Hebu tulia na kula mzigo, mimi ndo nimekupa yako yote, hii imenona. Unaiachaje kitu mnato? Aliongea hata maneno ambayo hata yeye haelewi kayatoa wapi, kwa sababu hisia zilimzidi sana. Ila Chansi alishikilia msimamo wake na hadi alimaliza kazi. Na wateja wengine walikuja, kazi iliendelea mpaka saa 4 usiku ambapo ndo alipata nafasi ya kurudi nyumbani. Huku kachoka sana, uzuri wake alipewa pumziko la siku moja na meneja wake kutokana na kazi aliyopiga. Alifika nyumbani na kupitiliza bafuni, huko alioga. Wakati anatoka tu alikutana na Pendo ambaye ukimtazama tu unajua nini anataka kwako. Jamani, bora nimekuona mwenzako, niko vibaya, naomba hata cha kulalia kwa sababu nahisi hata mwili unakosa nguvu na kuomba kipenzi, nina hamu mwenzako. Aliongea Zena huku katulia, sauti inatoka ya hisia sana. Hapana, utanisamehe kabisa, hapa niko na hali mbaya, nimechoka sana, ila naomba kitu kimoja, nikalale ili kesho nikupe mpaka ukinahi, umesikia kipenzi? Aliongea Chansi huku naye katulia. Sawa tu, lazima utakuwa umepata mwingine. Ndo maana umeanza sasa hivi kunizalau na kuniona sina dhamani tena, kwa sababu haiwezekani mtu kila siku unaniambia kesho tu. Aliongea kwa uchungu sana Pendo kama anatamani kulia. Hapana, usifikie huko na ukawaza mambo ambayo hayana msingi wowote ule. Ila nikupe siri moja, kesho mimi ni wa nyumbani, siendi kazini, hivyo ondoa shaka na wasiwasi kipenzi changu. Aliongea Chansi kwa kubembeleza huku akimpa na busu la shavuni. Happy aliingia getoni kulala ambapo alimwacha Pendo katulia pale kama kashikwa na bumbuazi. Mara alistuliwa na sauti ya Romania. Nilikwambia toka muda sana, sasa hivi Chansi kabadilika na ana mwanamke mengi. Hunielewi, nipatie mzigo mimi uone kama nitakuangusha katika jambo hili, hivyo kuwa na moyo wa ujasiri, mimi nitakutuza na kulinda penzi lako. Nitaachana na wanamke wote ili ubaki wewe peke yako na ufaidi mpaka uchoke, aliongea Romania kwa kutulia tena na hisia juu. Ehe, makubwa, kumbe muda wote dume zima limekaa kusikiliza maneno ya mtu na mpenzi wake, kweli wewe ni mbea sana. Sasa kwa taarifa yako, mimi na yeye hatuachani na simuachi, hata nimkute kasimama na mwanamke au nimfumanie anafanya mapenzi bado simuachi. Maana nimekubali kuishi naye jinsi alivyo, nampenda sana, aliongea Pendo huku akiwa kamaanisha kweli tena sio mchezo, na kiuno kamshikia. Nilikuwa na kuona mwanamke mjanja, kumbe ni mshamba tu, muda wote unang'ang'ania mwanaume mmoja. Kwani anayo yeye kama sisi wengine hatuna, na kingine umemuona mshamba ndo maana unataka kumchuna. Aliongea Jamali ambaye kama kapaniki kidogo. Cha kwanza mnaweza kuwa nazo wote, ila ya kwake ina utamu wake. Maana anajua kuitumia. Pili, kipendacho roho hula nyama mbichi, mimi kwake nimekufa nimeoza, hivyo niacheni na Chansi wangu. Aliongea Pendo na kuingia ndani kulala huku Romania kakasirika. Pumbavu wewe, utanasa kwenye mtego tu, dawa yako nitakupakia mkongo ili ulizike, maana unanitafuta sana, nikusugue mpaka utoke damu, siku nyingine heshima itakuwepo. Aliongea Romania naye aliingia ndani kwenda kulala. Ni siku nyingine tena ambapo Chansi alistuka saa 10 usiku na mashine yake ilikuwa imesimama kweli. Aliamka na kwenda bafuni kuoga kwanza maji ya baridi, ila ndo kwanza kama kaichokoza, maana ilikuwa inanesa sana akitembea.
Hapo alienda moja kwa moja kwenye chumba cha Pendo ambapo aligonga kidogo tu huku mwanaume akiwa uchi hana hata boksa. Mlango ulifunguliwa na Pendo ambaye naye alikuwa na kanga moja tu huku ana wenge la usingizi. Chansu aliingia ndani na kufunga mlango. Vipi, mbona usiku sana jamani, kuna nini Chansi wewe? Aliuliza Pendo. Itaendelea.